Bismillah. Swala ya tarawehe, mimi niliulize hivi, bora ni muswali kwa jamaa? Bora ni uswali peke yako msikitini? Bora ni uswali nyumbani peke yako? Bora ni uswali nyumbani kwa jamaa? Maanake Mtume aliswali msikitini, kisha akatoka msikitini akaenda kuswali wapi? Nyumbani. Bora ni kufanya vipi? Swala ya jamaa bora ikiwa mtaswali msikitini na utapata khushui, ni bora uswali msikitini, kwa sababu kule kuswali msikitini ni bora. Ndiyo iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema swala ya sunna mtu kuswali msikitini ni bora kuliko kuswali nyumbani, lakini hizi ni sunna zile za kawaida, kablia, baadia. Lakini swala ya tarawehe bora uswali msikitini ikiwa mtapata khushui kwa kuswali msikitini. Kama hupati khushui msikitini ni hayo raba raba au si raba raba. Kama sasa huku swaliwa tarawehe spika, wapi huku Sarigoe swaliwa tarawehe spika, Hidaya swaliwa tarawehe spika, Marembo swaliwa. Sasa umekuwa ni kama mtuzi mix. We Qur'ani huyu soma sura hini, huyu soma zile sura nne zote uzisikia wewe, hata uhisi. Manake ile Qur'ani huyu mta ya Firauni, huyu mta ya Nabii Musa, kwa pamoja kwa pamoja, manake huyu kwa mahadhi haya, huyu kwa manake hata huwezi kushika wewe, ushike ipi? Wewe huko tu pale nyuma ya imamu umekuwa kama ulikuwa waweza kufanya namna hii ungefanya, manake ingekuwa bora husikii chochote, huzidi kukufanya nini? Kukushawishi swali nyumbani. Lakini ikiwa wewe wapata khushui na nishati pale nyumbani, pale msikitini, kaswali msikitini. Kwa hiyo ule ubora itategemea na wewe khushui waipata wapi, waipata mahala gani? Tumefahamu pale waipatapo mbora zaidi, lakini msikitini bila shaka ni bora kwa wanaume. Wanawake naregelea tena, wanawake hakuna bora kama kuswali, wanawake hakuna bora kama kuswali nyumbani, tena ni swala yoyote. Wanawake bora ni kuswali nyumbani, tena swala yoyote. Mwanamke kuswali nyumbani swala yoyote, thawabu zake ni zaidi. Miskini wanawake wapenda kutoka tu, na wanene kweli, wapenda kule kutoka. Wanawake ni kule kupenda kutoka, lakini kuswali nyumbani ni thawabu zaidi. Hakuna mwanachuoni hata mmoja alinena kuswali msikitini ni thawabu zaidi, wamenena kuwa yafaa, lakini thawabu zaidi. Ikiwa wanawake wataka kwenda misikitini na wende, lakini ikiwa wataka thawabu zaidi waswali nyumbani. Mwanamke mwanamume tumeshamzungumza kitambo, tumefahamu ha? Kwa hiyo mwanamke yoyote atakaye thawabu zaidi, si maana msikitini haina thawabu jamanini, nitaka ifahamike, msije mkanikoti makosa. Msikitini mwanamke akaenda kuswali atapata thawabu, lakini akiswali nyumbani atapata thawabu zaidi. Lakini si thawabu tu. Kama senti ungewambia ukia kuswali msikitini takupa 1000, ukiswali nyumbani takupa 10,000, hakuna angekuya msikitini. Lakini thawabu takuya hivyo hivyo, kinguvu nguvu watakuya wanawake. Nini? Wapenda kutoka, wata nene wazi. Wataka thawabu, swali nyumbani, umeambiwa utapata thawabu. Kuna zaidi hapo? Antaka jamaa alokwambia we mwanamke akiswali jamaa thawabu zake zaidi kuliko kuswali nyumbani ni nani? Mimi nielezea tu mwanamke akiswali jamaa hupata thawabu zaidi kuliko akiswali peke yake nyumbani. Mwanamke akiswali nyumbani peke yake hupata thawabu zaidi kuliko akaenda msikitini akiswali jamaa. Nena wapenda kutoka hili, usikasirike mamangu, usikasirike dadangu, ndio ukweli, vumilia. Chembecho kipozeo ndio ni haki, lazima ichome, vumilia tu sasa, ndio ilobaki. Lakini hii ndio ukweli. Mkeo akikwambia lakini sijui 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 sijui, mwambie wewe wataka kutoka, wataka thawabu, niambie moya tu. Lakini wajua nikiswali hapa unasinzia. Swali baada ya raka mbili kunwa kahawa. Si.
Ndio dawa ya kusinzia. Mbona harusini asinzii? Wewe ushawahi kuona wanawake harusini wakisinzia? Subutu naende mpaka alfajiri, kila mmoja namna hii. Shetani tu kutaka kutui shetani na hawa hakuna kutoka. Mimi kwambia ingekuwa wanaume kuswali nyumbani ni bora, msikitini wala hamngeniona ila wakati wa darasa. Nyumbani umetulia, uko kwako, mahala pako, hakuna huyu kukupeleka utakapo. Ah, mimi sipati Qur'ani. Fungua TV, fungua redio, fungua simu isome. Ikikoma, kwani makosa mimi nikiangalia Qur'ani kwenye simu pale napoona hapa tosha kurukuu, fanya stop, rukuu, sujudu, inuka, washa tena, sikiza, hakuna makosa. Alikwambia nani makosa? Nani alikwambia kushika simu makosa? Haina makosa. Na ule usoma vizuri kwenye simu, usoma vizuri zaidi kushinda wa live. Nafikiri tumekoma hapa masala. Kuna swala hapo la live liko? Haya. Aha.